Ujue mimi nipo hivi, lakini mpaka sasa hivi nimeshajua kwamba naweza nikafanya vitu fulani na nikafight, yani maisha yangu yanaweza yakatoka.
Yakatoka. Sasa kutoka si ndio huko kwenye kupata utajiri na pesa, si ndio maisha kutoka?
Sasa kutoka nakwambiaje, mimi hapa nilikwambia maisha yangu ya kawaida.
Wewe plan yako pale unavyoomba pale mradi ufanye nini?
Ni wapi?
Unavyo plan yako ya kwenda kusafisha magari, plan yako fanya nini?
Nipate hela.
Upate hela.
Eh.
Sasa na ukipata hela sometimes zikizidi, si ndio unaanza mwanzo kufungua biashara, unaanza kufungua biashara, mwisho wa siku unaanza kuwa doni.
Eh.
Eh?
Ujue leo kuna mtu ni ana hela, unaweza ukamkuta amemzidi hata Harmonize, lakini hajulikani, lakini Harmonize anajulikana.
Unajulikana.
Ehe. Yaani kifupi mimi ambacho sitaki wina fulani fulani, sijui ana hiki ana hiki ana hiki, fulani ana hiki ana hiki na hiki, hiyo vya nini? Ishi maisha yako ya kawaida, umepita umekuta maskini, shikamoni, marahaba, shika, unatoa hata risala kwa wadogo zako, labda umekuta madogo, na wadogo zangu sikilizeni, msivute bangi, msivute sigara. Mimi mwenyewe nilitokea huko
Huko huko.
nilikuwa naishi kama nyinyi, nilikuwa naomba, lakini leo si mnaona natembelea ST, natembelea Dualis, natembelea V8, natembelea TX, na familia, na majengo, na nyumba, na nyumba nepangisha.
Mtu tu aha.
Ilikuwaje? Nilitumia akili, alafu sometime kuna vishawishi vya kufuata, alafu kuna vishawishi sio vya kufuata. Imagine unampa mtu hela, na kitu ambacho nashangaga, unajua nini? Unapompa mtu hela usimpangie matumizi ya kumpa, yani ya kufanya, bali mshawishi kwamba ndugu yangu, ukifanya hiki na hiki utatoboa, lakini ukifanya na hiki na hiki unapotea, unapotea.
Unapotea.
Lakini ukisema kwamba eti unampa mtu hela, wewe sijui kufanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, sasa umempa hiyo hela nini? Mpe hela, mshawishi vitu vizuri. Bwana usifanye moja mbili tatu, sijui nielewa mdogo wangu, wewe shika bwana, nenda ukale, poa bwana. Kesho nikipita tutaonana.
Hivi kama mtu akitokea sasa hivi akikwambia dogo, nataka nikusaidie mtaji wa biashara, labda amekupa hela, utafanya biashara gani?
Mimi mtu asinipe, lakini aende akanichukulie mzigo wipes.
Mzigo kama vipi? Yaani biashara gani yani?
Mimi napenda kuuza wipes au kifupi tissue.
Tissue. Sasa
Zile za kuweka mbele pale kufutia mikono. Sasa mimi ninachopenda sana wipes. Wipes zile zinauzwa Home City, unapajua? Na semea ya Mlimani City afu kwa nyuma pale.
Home City. Aha.
Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Bigi, mpaka leo yupo pale Sinza pale. Na mnapitaga pale Sinza pale Palestina pale, mnakutaka madogo pale wanafunzi. Yeye anafanya biashara ya wipes. Sana kufanya biashara, kuna siku moja nimemuuliza mwanangu, na mimi nataka niwe nauza wipes, sababu mimi mwanzo nilikuwa nauzaga tissue, lakini nikaja kuacha kutegemea tu na yaani maisha yanavyokaba. Akaniambiaje? Mimi nanunua Mlimani City wipes, Home City wipes moja 500. Umeelewa eh? Kwa hiyo inategemeana na wewe unataka kuchukua wipes za shilingi ngapi. Ukichukua wipes za 10,000 unapata wipes 20. Ukiuza zote unapata 20,000. 10,000 faida. Yaani sawa sawa pale unapochukua mfano jelo unarudishiwa faida yako jelo. Chukua za 2,000 faida yako 2,000. Kuchukua za hata 40,000 faida yako ile inabaki pale pale.
Sasa kama hiyo kama hiyo ni wipes, ukichukua 20,000 unapata wipes hizo, na wewe unapokaa pale kwenye goli hiyo 20,000 uipate au 10,000 uipate?
20,000. Unajua wanasemaga hivi, kuna muda unapata hela unakosa cha kutumia, lakini sasa kuna ile stage unafika alafu una hela alafu ndio vitu vya kutumia vinahitaji.
Kwa sasa hivi huna hela lakini unahitaji kufanya biashara au?
Hela ipo, lakini sometimes mimi yani sasa hivi nikikaa juani sana, yani tuseme kama naumwa, yani nikikaa juani kichwa kinaniuma. Ndio maana hata muda ule umekuta pale kuna kimvuli. Yule brother pale alikuja alinikuta pale kuna kimvuli, napata sana kutulia na nakaa pale na naangalia zangu movie natulia. Nikiona hapa kidogo jua limepoa, kama sasa hivi najua jua sasa hivi limepoa. Ndio muda ambao mimi naingia natafuta kidogo nikapate kula. Lakini kama ingia saa 7 jua kali. Hiyo lami yenyewe ukisema uvue ndala ukanyaga hivi wewe. Yeah. Ukisema wache tu kilomita ndala pale, unatoka hiyo speed, yani lami inakuwa moto, yani jua kali.
Labda kitu chengine, labda kwa unawashauri nini vijana ambao wanaopitia katika maisha kama ya kwako? Au unawashauri nini kwanza vijana wanaopitia katika maisha kama ya kwako?
Wasivunje katika maisha ya kwangu. Mimi ninachowashauri, yani kuna dogo mmoja, simu kwanza, kuna dogo mmoja alikujaga hapa kwa Buguruni. Nilimwambia Wewe unasoma. Lakini kwa sasa hivi nimefunga shule, sijui unanielewa. Ndugu wangu, usione kwamba tunaishi tunapata hela, haya maisha mazuri. Ndugu wangu, haya maisha ni yana changamoto. Sio kwamba ukaona shikaji wanaishi vizuri. Maisha yana changamoto. Maisha yanahitaji akili. Ukiwa na akili utaishi maisha, utaona mazuri. Lakini kuna stage, ndugu wangu, jifikirie, unaacha shule ukiwa mtu mzima wewe, usifikirie utamfuata mtu mwenye gari, shikamoo marahaba, nisaidie nikale, na akakupa hela. Hakupi hata siku moja. Yaani atakayekupa nikakuonea huruma kishenzi, atakupa nenda kale. Lakini wengi watakwambiaje? Atafute kazi, fanya kazi. Sasa ili baadaye usipate udhaifu, hata mwanzo kutoka ndio ukaambiwaje, ndugu wangu kuna kazi hapa. Umeona? Lakini kazi inahitaji vyeti vya kusoma. Sijui anielewa.
Ndio tunakuja kwenye umuhimu wa elimu.
Unakuja sasa kwenye umuhimu wa elimu.
Na wewe umeisha la saba.
Sasa mimi ndio maana nakwambia mimi mwenzako napenda maisha ya kawaida. Yaani mpaka nakwambia napenda maisha ya kawaida. Kwa hata shule
Sio napenda maisha ya kawaida ndio jinsi ilivyo, lakini ungekuwa mzazi wako amekukomalia ungeendelea kusoma.
Lakini Ungesema hivi kwamba mimi nitaji siku moja nije kuwa kama Diamond. Ndio hapo ningehitaji kurudi wapi? Sikonga. Lakini kwa sababu mimi napenda maisha yangu ya kawaida, afu maisha yangu haihitaji ile kusema ile
Yana ma stress nini. Sawa. Tuje labda kwa swali jingine nataka nikuulize. Una washauri nini wazazi ambao tunaotokana nao katika maisha yetu, ni wazazi waliokulea wewe au wengine kuhusiana na watoto wao? Unashauri nini wazazi ambao kuhusiana na watoto wao wasipotee kama ulivyopotea wewe kutupwa na mama na baba?
Mimi ninachoshauri ni kwa mimi ninachoona, jue nini? Wapende sana kukaa sana na watoto wao. Alafu sometimes awe anamuuliza hata mtoto wake, mwanangu, hem kaa hapo chini. Mwanangu, wewe sasa hivi una umri wa miaka 14 mwanangu. Umeona? Nahisi unajielewa, unajua hili baya hili zuri. Kama kuna changamoto hapa nyumbani unaipitia, basi usisite kuniambia mimi mzazi wako. Au kama unaona kuna mtu hapa nyumbani anakutesa, tuambie. Sijui yani sijui ananielewa.
Anakuelewa.
Sometimes mtoto unajua anaweza kama anatesa hata na dada wa kazi, umeona? Lakini sasa akiangalia mzee anaondoka saa 11, mzee anarudi hapa uje anarudi hapa tuseme hata saa 3 mimi sasa unajua saa 6.
Au saa 4, saa 5, whatever.
Unaona mzee anatoka kazini anapitiza moja kwa moja kwenye bara, marafiki wanaenda anakunywa, kurudi mzee kalewa, ukimwamsha hata saa 11 ongee naye mzee haamki. Unaenda shule kuna kosa time ya kukaa na mzee wako kumwambia. Yaani vile vitu kwambia hata baba nina shida, hata ninunue hata kitu fulani nina shida nako, hata mwenyewe nipate, kwa sababu nimeona rafiki yangu anacho basi mwenyewe nahitaji. Yaani mpatie upendo ambao mtoto wako ambao unajua na, yani nafanya hivi mwanangu anapenda. Sijui anielewa.
Nakuelewa.
Sio ile kumwacha yani mwanao anakuwa apate hata time ya kukaa na mzazi wake kuongea naye. Mzazi uko busy.
Busy na maisha. Na pombe na marafiki.
Alafu katika maisha wazazi mimi nachoshauri, kuna marafiki wa kuweka kando. Yaani usijenge nao rafiki. Ni rafiki ambao siwapendi. Ni yule rafiki chake chake chako chake.
Chake chake chako chake.
Wewe ukiwa na hela anakushauri, mwanangu, wewe vipi wewe una hela mwanangu, twende baa bana, leo umepokea mshahara. Ambao mshahara ungefikiria pale nyumbani kuna mimi hata nipeleke hata kiroba cha unga, kiroba cha mchele. Sio anielewa. Ambao wewe rafiki hata anakuja anakushauri, bwana, twende tukanywe bia. Alafu ukitaka uonaje marafiki ni washenzi. Yeye akipata hela, yeye mwenzako anaiwaza familia yake. Alafu akipata anakwambia tuondoke tukanywe pombe mwanangu. Wewe kuna siku ushawahi kuona rafiki yako ana hela akaja akakwambia mwanangu tuondoke tukanywe pombe? Lakini wewe ukipata hela akakwambia mwanangu tuondoke sehemu fulani. Tuondoke sehemu fulani. Tuende hivi
Tukaenjoy.
Alafu cha tatu kuna kitu kinaitwa akiba. Huwezi jua tatizo linakuja muda gani. Umepata hela unajua sina cha kufanyia. Anyway, niweke hela yangu itulie. Kuna muda naweza nikapata shida hii hapa ikanisaidia kuliko unatumia. Alafu baadaye ndo unakaa unakuta labda sometimes zako unakuta mzee katulia tu. Kama ameweka tama. Anafikiria da, mwanangu ameniomba ninunulie basikeli sina hela. Mwanangu sijawahi kumfanyia kitu kizuri ambacho yeye akafurahi katika moyo wake. Nimebaki tu kumpa imani. Nitakufanyia, nitakufanyia, nitakufanyia. Sasa mpaka inafika stage unakuta mtoto naye amekaa anafikiria.
Sawa. Dogo, labda wewe yani unaambia nini kuhusu wazazi Ambao bado wana familia yao na watoto zao, kwa sababu umeona mama huna, unashauri nini ambao wazazi ambao wana watoto wao?
Mimi nawashauri tu wakae na watoto zao wawaelekeze.
Awaelekeze basi.
Afu cha pili mimi ninachoongezea makundi bwana, makundi yanapoteza.
Makundi.
Makundi leo sema eti mnaongozana, ujue kuna watu ambao wapo wanaishi Uswahilini, alafu wapo kibao kishenzi kama Buza. Watoto mtakiwi kutembea makundi.
Kwa Buza.
Makundi ni moja ya kuponza. Wenzako siku au basi marafiki zako wanaweza kawa upo, lakini wenzako wana tabia zao nao wanaweza kaiba. Lakini kwa sababu jamii inawaona mbaya wako huwezi kumjua. Wala kashangaa mtoto wako anachongewa. Huyo anatembea na fulani na fulani na fulani na fulani, anaweza akajua wenzako wapo wapi kwa sasa hivi. Sasa tu wenzako wazee wamekuja nyumbani, maaskari wamemkamata mtoto wako. Wako na wewe au kwa sababu amkamata mtoto, anakamata mtu mzima. Afu anakwambia mchukue mtoto wako muulize wenzako wapi, wenzako wale kubwa kubwa wameiba sehemu fulani, hoja tuambie kile walichoiba wamekipeleka wapi? Sijui unanielewa.
Nakuelewa.
Kwa hiyo ndo wanaweza wakuta yani mtoto wako yani ile makundi anakuwa anamponza. Marafiki wao wabidi wao wachache. Katoka ameenda mpirani amecheza amerudi nyumbani, oga tulia ndani, kaa angalia movie.
Haya ni maneno ya mdogo wetu. Nani uliniambia jina lako vile?
Mimi ni Abdul Karim.
Abdul Karim nani?
Abdul Karim Alois.
Alois Peter Moshi.
Moshi.
Hii leo tuko mguu kwa mguu mpaka Mwenge. Tumefika Mwenge hapa, tumeona madogo zetu, tumepata mawili matatu ili kujoin nao kujua maisha ambayo wanaopitia kuhusu familia zao mpaka kufika Dar es Salaam. Nadhani tumepata kitu cha kujifunza hapa kutoka kwa mdogo wetu, na pia jina lako nani vile unaniambia? Jaki. Kupita kwa Jaki tumepata kujifunza nao pia vitu vingi ambavyo Jaki sio mwongeaji sana, yeye hajachachuka, lakini ndugu yangu hapa yeye amechachuka kidogo. Lakini tuko naye pamoja, lakini tunaendelea kumwaga moto. Msisahau kusubscribe pia na kuchoose na kucomment katika YouTube yetu ni Bab Seif, na pia TikTok yetu ni Bab Seif pia. Bado tunazidi kumwaga moto. Leo tunakwenda mguu kwa mguu mpaka huko wapi? Mwenge. Kwa na bado tutakuwa tuna kipindi mguu kwa mguu. Kwa leo tunaishia hapa inshallah. Kwaherini.